Mtazamaji wa Erasmi TV, hapa tulipo ni Mkuyuni, mkoa wa Mwanza, ambapo mvua ilikuwa imenyesha jana, maji yalikuwa yametapakaa katika eneo hili, lakini kwa leo ni hali sio mbaya sana, ambapo maji yamepungua kidogo na barabara imekuwa ni ya utulivu kidogo, tofauti na jana ambapo maji yalikuwa yamejaa sana katika eneo hili kutokana na mvua. Na Erasmi TV tumeweza kufika hapa ili kuweza kuangalia, je, hali hii bado inaendelea katika siku hii ya leo? Na tulipofika hapa tumeona maji bado yanaendelea kupita katika daraja hili. Muundombinu huu wa barabara katika eneo hili sio mzuri sana, ambapo barabara hii kwa bahati nzuri bado inaendelea kufanyiwa marekebisho. Ndio baada ya kunyesha jana hali ilikuwa sio nzuri sana, na leo tumejaribu kufika hapa ili kuweza kuangalia, je, hali hii bado inaendelea kama ilivyokuwa jana. Kama unavyoona mazingira haya ya leo sio mabaya sana, maji bado yanaendelea kupita katika usawa huu yakitokea upande huu kuelekea upande huu, na hapa tupo eneo la darajani ambapo ni Mkuyuni, mkoa wa Mwanza. Jina langu mimi ni Alex Lubuva wa Erasmi TV. Tume nami tujaribu kuzungumza na baadhi ya wananchi. Je, wana maoni gani juu ya hali ilivyokuwa jana na leo? Wananchi wanazungumziaje hali ilivyo? Wanaweza kukidhi hali hiyo? Tena tukajaribu kuzungumza nao. Jina langu mimi ni Alex Rasmi Lubuva wa Erasmi TV. Habari sasa mzee wangu?
Salama, habari za shughuli.
Salama kabisa. Labda kama jina lako mzee wangu.
Mimi naitwa Hamza Hatibu Gwila, ni mkazi wa Mkuyuni, ni mfanyabiashara Mkuyuni hapa sokoni na niko karibu na daraja husika lenyewe kabisa.
Okay, sawa sawa. Bila shaka tunaona hali ambayo sio nzuri sana katika eneo hili la Mkuyuni na barabara pamoja na daraja hilo ambalo linasababisha maji mengi sana hapa hivi. Labda ni naweza kukidhi hali yenu ya biashara katika eneo hili.
Sisi tumeshazoea, tunakizi hivyo hivyo kutokana na hali ilivyo. Mafuriko yanakuja, unakuta mizigo saa ingine iko juu, mingine imeshapelekwa. Kwa mfano hata kama jana yaani maji yalijaa. Au sasa hivi kwanza cha kushukuru Mwenyezi Mungu, mvua sio kubwa sana kwa hali sasa hivi. Angalia fikiri jana maduka yote asilimia kubwa maduka yamejaa maji, mchele watu jana walipata hasara sana kutokana na hili daraja. Hili daraja changamoto lake kwa mfano kama hawa, hili daraja kwanza litaka lifukuliwe. Daraja ni fupi sana, limejaa mchanga. Zamani hili mimi na muda mrefu sana na zaidi ya miaka 30 hapa mjini. Hili daraja lilikuwa linafukuliwa mchanga mpaka kule chini, haya mafuriko yalikuwa hayatokei. Sasa hivi mchanga umeshajaa mpaka pale katikati, na wakandarasi wanaenda taratibu mno kufanya kazi.
Labda katika biashara yako wewe ulishawahi kuathiriwa kiasi gani na maji?
Tumeshaathirika sana. Kuna vitu vilipelekwa na maji, kuna vitu vitanda viliondoka na maji, tukakuta masabufa mengine yamejaa na maji. Hasara tulishapata, na hasara ni kawaida ya biashara. Utafanyaje? Hakuna jinsi ya kufanya. Tunapiga kelele kwamba daraja lije litengenezwe, mpaka sasa hivi naona yani utengenezaji unaenda taratibu sana.
Sasa labda wito wako wewe ni nini sasa katika hali hii?
Wito wangu mimi nasema labda nijikita katika upande wa serikali. Serikali waangalie ni jinsi gani mkandarasi anavyofanya kazi, anapofanya hii kazi, kama labda hawajampa fungu la kutosha la kazi, wampe fungu ili aweze kumaliza mapema na hii daraja. Watu wanapata hasara sana mafuriko yakishatokea. Kama jana watu wengine hawajaenda shule mpaka saa 6, sijui maji ndio yanakuja kupungua. Mimi nachoambia serikali waangalie kwa majicho mawili. Hii njia ni kubwa, njia ya MWANZA Tabora ni njia moja tu, hatuna njia mbili. Ukiona hata kama ni jioni hapo foleni inakuwa ni kubwa mno, mpaka amegeuzia njia nyingine ndogo kule, watu wanapata shida sana. Waangalie serikali, lakini mbona yule mwenzao kule anaenda vizuri, ameshabomoa lile daraja linaenda vizuri, au kuna kitu kinafanya hapo? Mimi ninachosema serikali waangalie vizuri hili daraja. Ni njia kubwa hii njia kubwa inatoka Mwanza mpaka Dar es Salaam na imeunganisha mikoa mbalimbali. Sasa wanaenda slow sana. Kama serikali hawajampa hela wampe, na kama serikali hawamtembelei huyu mtu, waje waangalie kazi anazozifanya.
Okay, ni sawa sawa, lakini bila shaka tunaona barabara inajengwa na hatujajua kwa nyie wakazi wa hapo ndio mnajua kabisa hii barabara ilishaanza muda gani na kwa sasa hivi na muda gani. Labda mnasema inaenda slow sana, si ndio inaunganika pamoja na daraja? Labda utaratibu wao, labda bado wana project ambayo wanataka kuikamilisha barabara pamoja na daraja, labda kwa hivyo labda ni muda sana.
Mimi kwa hiyo daraja, si daraja na barabara ni vitu viwili tofauti. Kuna daraja kwa mfano kama wanayotengeneza hilo daraja, si labda ndio amepewa mkandarasi. Kwa sisi, kwa mimi ninavyojua, Na waliposema kwamba alikuwa hii kazi ilikuwa ianza Januari tarehe 3, tarehe 5 ndo anaanza kazi, mpaka leo nani ni Aprili, Aprili ngapi leo?
Aprili. Aprili 9.
9, si miezi mitatu kabisa, yaani kimbilia minne.
Ya, miezi mitatu.
Alafu ukiangalia kazi ambayo imefanywa, yani hairidhishi.
Sasa labda kwa wito wako ndio tu basi, au kuna kingine labda cha ziada?
Kuna kwingine mimi ninachosema serikali iangalie macho mawili. Labda niseme tu, unajua bwana, penye ukweli uwaga nani, mimi naomba tu serikali ifanye kazi. Naweza nikasema mheshimiwa, namkumbuka Mheshimiwa Magufuli, marehemu Magufuli, ilikuwa ndio Mwanza yake, ilikuwa ndio njia yake, ilikuwa ndio Tanzania yake. Mwenye Tanzania hayupo. Kwa hivyo hivi vitu tusiviwekee nani vitu wetu vya kuogopa ogopa sana. Wao au wanafanya kazi kwa mazoea, wanafanya kazi iko hai, yani hali ya slow sana, ni tofauti kama hivi kama saizi kama leo wana siku 3 sijui hawafanyi kazi, wanasoma mawe sijui wanapeleka wapi, hawapate. Wewe mwenyewe shahidi, ukikuta hapa leo umekuta wanafanya kazi.
Hapana.
Sawa, mimi ndio wito wangu.
Okay, sawa. Tunashukuru sana kwa mawazo yako.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana.